Baada ya kuendelea kufanya zoezi la kutoa mkono kwa heri kwa wachezaji wake, timu ya Simba hii leo rasmi wametangaza kuachana na mchezaji wao mwingine mkata umeme kiungo fundi kabisa ambaye alikuwa akicheza katika timu hiyo, kiungo mkabaji anayefahamika kwa majina ya Ismael Sawadogo, raia wa Burkina Faso. Leo hii timu ya Simba imetangaza kuachana naye rasmi na kumpa mkono wa kwaheri, huku akitoa lile neno la thank you ambalo amelitoa kwake. Na Simba kupitia kurasa zao rasmi wameandika thank you Ismael Sawadogo. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuachana na kiungo mkabaji Ismael Sawadogo. Sasa nikwambie tu kwamba Simba wanaendelea kutoa mikono ya kwaheri na kuwaacha wachezaji wao ambao walikwisha kuwasajili hapo awali. Tunatambua kwamba Ismael Sawadogo alikuwa amejiunga Simba akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili akitokea Difaa Jadidi ya nchini Morocco. Sasa leo hii yeye amepewa mkono wa kwaheri na ameagwa rasmi, wakati ambapo kiungo huyu mkata umeme Ismael Sawadogo alipokuwa akijiunga hapo alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamejiunga kwenye dirisha, huku akiwa ni mchezaji wa pili baada ya kusajiliwa kwa Saido Ntibazonkiza. Sasa rasmi baada ya kuwepo kwa maneno mengi sana mchezaji huyu ambaye amekuwa akitumia mguu wa kushoto na amewahi kuzitumikia timu kadhaa hapa barani Afrika ikiwemo ile US Ouagadougou ya nyumbani kwao Burkina Faso, lakini pia ya pale Misri ANPPI. Ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango ambacho huenda kama watu wamekuwa kitaja kama kwa hivi sasa Simba alikuwa anahitaji kuachana nao. Hivyo leo hii Simba wametangaza kuachana naye na kumpa mkono wa kwaheri. Wacha tuone nani anakuja kuchukua nafasi ya Ismael Sawadogo ndani ya Simba, lakini pia wewe unayo nafasi ya kutuandikia kwa hichi ambacho Simba wamekifanya kuachana na Ismael Sawadogo. Je, ni mchezaji ambaye sahihi wamemwacha ama alikuwa anatakiwa apewe mkataba aendelee kusalia kikosini hapo?